Mwanangu, Jumapili hii twende kanisani pamoja tuongozane. Mama umeanza. Tonye, kwa nini kila nikizungumzia habari za kanisani unakasirika bagwitu? Kwa sababu sihitaji kwenda kanisani ili niwe mtu mwema au ili niishi maisha mazuri. Kiukweli kwa mtu kama mimi, kwenda kanisani ni kupoteza muda tu. Duniani hakuna kitu muhimu zaidi ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mungu amekuwa mwema sana kwako. Amekubariki mno mwanangu. Angalia mabinti waliokuzunguka. Kuna mabinti wangapi wa umri wako wana mafanikio kama ulio nayo wewe? Mafanikio yote kwenye maisha yangu yamesababishwa na mimi. Hejoba, akili yangu, kutokuchoka kwangu, uthabiti wangu, kufanya kazi kwa bidii kwangu, ni kwa nguvu zangu nimefanya kila kitu. Sawa? Hata kama Mungu ni mwema sana, hata kama Mungu ni wa huruma, usiwe unaongea ovyo ovyo, usiwe unaropoka ropoka wewe.
Kamata bakuli la maji ya kunawa kwa kono la kushoto.
Mungu amekuwa mwema sana kwetu. Ametuonesha ukarimu usio na kipimo. Ametulinda, ametutunza, ametupigania miaka yote hii hapa.
Dada amejipata ananawia mikono kwenye bakuli la glasi.
Mungu gani? Kotifiki? Mungu gani? We mtoto, Mungu yupi? Niambie. Unamzungumzia Mungu aliyeruhusu babangu auawe kwa kugongwa gari na mlevi, au unamzungumzia Mungu aliyeruhusu mdogo wangu wa mwisho, dogo asiye na hatia, afariki kwa ugonjwa wa malaria, au unamzungumzia Mungu aliyekuwa anatuangalia tukiomba chakula barabarani? Unamzungumzia Mungu aliyetuacha tule makombo kwenye meza za marafiki zetu? Huyo ndo Mungu unayemzungumzia? Kila kitu duniani kinatokea kwa sababu, mwanangu Tonye. Huwezi ukamhoji Mungu. Nisimhoji nani? Kweli kabisa huwezi ukamhoji Mungu. Huwezi ukahoji kitu ambacho hakipo. Mama, amka. Amka na ujue ukweli. Hakuna Mungu. Unatakiwa kubadilika kuanzia leo. Acha kuwapa hela zako hawa wapumbavu wanaojiita watu waliotumwa na Mungu. Hakuna Mungu. Najua una hasira Tonye. Nina hasira za nini? Na nani? Na kwaje na hasira na kitu ambacho hakipo? Sina muda wa mchezo kiasi hicho. Hey, hakuna Mungu. Usiku mwema. Mungu Baba, naomba msamehe mwanangu, halijui alitendalo.
Mstatili unaitwa 6 months of grace, miezi 6 ya neema.
Watu wakitamka neno legacy wanamaanisha kupitwa na wakati, kutobadilika. Lakini wewe Mrs. Victoria, brandi yako ya nguo haiwakilishi fashion peke yake, inawakilisha harakati. Sisi hatutaishia tu kukutengenezea content, tutakutengenezea utamaduni.
Hii presentation dada alifanya kwa muda mrefu sana, tumpeleke mbele, wampigie makofi, tuendelee na mambo mengine. Baada ya kumaliza presentation, watu wote walimpigia makofi. Mwanamitindo maarufu nchini Nigeria akaamua kufanya kazi na kampuni la huyu dada kwa ajili ya kufanya marketing. Meneja Tonye anafungua mlango kwa kono lake la kulia, anarudi ofisini kwake.
Kusema ukweli madam, leo umefanya presentation nzuri sana. Asante Paula, niambie ratiba yangu ya siku nzima ikoje? Una kikao saa 8 mchana? Ehe. Watu wa Mrs. Yusufu wamepiga simu asubuhi. Kila kikao kimesogezwa leo usiku. Naomba anza kuifanyia kazi presentation ya Dell. Sawa madam, asante. Leo usiku, hatapenda kabisa. Baby, leo usiku sitaweza kabisa kukutana na wewe, kuna emergency imetokea.
Tonye, hapana, hapana, tulikubaliana tutakuwa tunakutana kwa ajili ya kupata chakula cha usiku at least mara moja kwa wiki.
Najua, lakini siku ya leo niko busy sana. Nina vitu vingi sana vya kufanya na vitu muhimu. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu.
Baby, Hivi unajua unafanya kazi kupitiliza?
Najua, unajua na mpango wa kustaafu nikiwa na miaka 50.
Ah, okay.
Nakupenda.
Nakupenda pia baby. Nasubiri unikisi.
Niko busy.
Tonye to. Ah.
Mbona ndani kunanukia hivi? Kuna nini? Hii itakuwa ni mama. Mama.
Wanawake wa Kichaga mna la kujifunza kutoka kwa Tonye. Mmeona mwenzenu anakimbia na high heels tena kwenye tiles.
Oh, mama, unapika nini? Nasikia harufu nzuri jikoni. Mwanangu kipenzi, kipome changu, unaendeleaje? Salama. Za kazini? Ilikuwa kawaida, ilikuwa sawa, ilikuwa ngumu kidogo lakini imeenda sawa. Kama ni hivyo sawa. Nimeona leo tukumbuke utamaduni nikupikie kifuge. Naomba jaribu kuonja hiki kitu tuone kikoje. Mama, unajua kabisa chakula chako kitamu, unataka tu kutafuta misifa. Onja kama chumvi niliyoweka kwenye hiki chakula inakutosha. Basi sawa. Ah. We mtoto nawe unazidisha kunisifia. Mama, chakula kiko sawa. Mimi nimemaliza, zamu yako kupika sasa. Mama, malizia, nimechoka, nimetoka kazini. Haya, nenda kaoge na malizia mwenyewe.
Hiki kipande ndo ambacho yule dada amwamini Mungu, so tunakipeleka mbele kwa sababu tumeshakiona mwanzo.
Sara anaamini kwamba sisi tumechukia kwa kuwa hajatuchagua kuwa wasindikizaji kwenye harusi yake. Anahisi sisi tumeharibika, sio Wakristo. Mimi sio Mkristo hata kidogo. Kama hataki watu wasiomwamini Mungu asingechukua mchango wangu wa harusi. Shosti una mdama, kwani uongo? Umeongea ukweli mwaya. Na mambo mengi sana ya kufanya. Huendi kwenye harusi? Ndio. Ah, unajua tusipoenda watu watajua tuna wivu. Sijali watu wanasema nini kuhusu mimi. Sio vizuri. Nina miaka 28. Kwa nini nijali kuhusu watu wanasema nini kuhusu mimi? Oh, umeongea kitu cha msingi shoga.
Mwamba yuko zake sebuleni anasikia kengele inagongwa. Kwa kuwa anaishi kwenye jumba kubwa sana, tumpeleke mbele, la sivyo atachelewa sana kufika mlangoni. Mwamba anafika mlangoni, mlango wa lifti unafunguka, toto linatoka limevaa kijigauni chekundu kimemshika huku limebeba misosi kwa kono lake la kulia na kushoto.
Jamani baby, usinune, usinune. Nimekukosea sana, nisamehe. Nimekuja na zawadi.
Sijakusamehe wala nini.
Jamani, nisamehe. Nilikumisi.
Unazingua na vizawadi vyako. Amnikisi. Ukiishi kwenye nyumba kubwa unapata hata muda wa kucheza cheza kwenye korido na mpenzi wako. Sio unaishi nyumba ndogo hadi ukifungua mlango haufunguki, unafunguka nusu, likitanda liko hadi mlangoni, sio unyama. Walitumia muda mrefu sana kula kile chakula, tuwapeleke mbele hadi kwenye jambo la msingi. Unajua, nilikuwa nataka kufanya kitendo hiki jana. Kila kitu kilikuwa kimepangwa vizuri jana usiku. Nilitaka tuende sehemu wawili tu, tungepigiwa mziki laini. Nilimlipa msanii unayempenda.
Unasababisha nijisikie vibaya kwa kukuzingua jana usiku.
Kungekuwa na champagne kama zote.
Mungu wangu.
Chakula unachokipenda kifuge. Usijisikie vibaya. Kila wakati naokuwa na wewe ni wakati special. Na uhakika mimi na wewe tuliumbwa tuwe pamoja. Tonye Williams.
Yes.
Mwamba anachomoa boksi la pete kwa kono lake la kushoto. Anafungua kwa kono lake la kulia na kushoto. Naomba uwe mke wangu.
Okay. Mungu wangu, siamini, siamini, subiri, subiri.
Ila huyu dada anasema amwamini Mungu, lakini anamtajataja sana Mungu kwenye kushangaa.
Mungu wangu, nashindwa kuhema. Tonye, hema, hema, Tonye, Tonye.
Mwamba anapiga magoti kama anataka kuita mvua. Tonye Williams. Unakubali kuolewa na mimi? Toto linamfuata down.
Ndiyo.
Mwamba anachomeka pete kwa kono lake la kulia. Sema kuna wadada na mavidole manene, hakuna pete zinazowatosha, labda ujaribu bangili. Huku na huku wanasimama, wanagonga cheers ya lips.
Mungu wangu, madamu hii pete ni nzuri sana. Asante. Mungu mia kwangu lini? He, hivi karibuni. Nzuri sana. Asante. Kiukweli madam, unastahili pete ya thamani kubwa kiasi hicho. Asante kipenzi. Mtu wangu wa saa 4 kafika? Ndiyo, nimemwacha reception. Mwambie aje. Sawa, hongera sana. Asante.
Ngoja nimpigie shoga yangu hapa haraka haraka.
Anampigia shosti yake video call ili amringishie pete.
Hey. Oh my God, shoga yangu, hiyo pete imekukaa hatari. Mambo ndio hayo mwaya. Inaonekana ni ya mamilioni. Najua inang'aa nzito. Hongera sana, nikirudi Ijumaa tutasherehekea shosti, hatuwezi tukaiacha iende hivi hivi. Bye.
Tua simu mezani kwa kono lake la kushoto, anaendelea na kazi.
Kwa hiyo harusi yenu inafanyika lini? Bado hatujapanga tarehe.
Nilikuwa nafikiria Disemba.
Yeah.
Wazazi wangu na ndugu zangu watakuwa hapo mjini. Itakuwa rahisi kupanga.
Miezi 10 inatosha kabisa kuandaa harusi ya kimila na harusi ya kanisani. Tunafanya harusi ya kimila na harusi ya kiserikali. Hatufungi ndoa kanisani. Tonye, lazima ufunge ndoa kanisani. Hapana, nishasema staki. Mwanangu, nakubaliana na mwenzio?
Mama, mi mwenyewe sio mtu wa kanisani kivile. Sijali kuhusu ndoa ya kanisani.
Hata hivyo, ndoa ya kanisani sio utamaduni wa Kiafrika. Tuliiga tu kutoka kwa wakoloni, kutoka kwa wazungu. Ni kama tu tulivyoiga Ukristo. Tonye, unasumbua na huwa unaoleta sasa ni utoto. Harusi ni ya kwangu, mimi ndo mwenye maamuzi. Nimefurahi sana kukuona mwanangu. Fola.
Sawa mama. Bi mkubwa anaondoka akiwa amemind kinoma. Kama vipi tufanye harusi ya kanisani?
Sitaki.
Tuifanye kwa kuwafurahisha wazazi.
Sio harusi yao, ni harusi yetu. Usijali kabisa kuhusu mama yangu. Anajua kabisa siamini kwamba Mungu yupo. Sijui kwa nini anang'ang'ania harusi zake za kanisani.
Labda alijua kuwa naweza nikabadili msimamo wako.
Hawezi.
Kesho yake asubuhi Tonye anafunua blanketi kwa kono lake la kulia. Anaamka kichwa kikiwa kinamuuma hatari.
Mbona kichwa kinanigonga hivi? Nasikia kizunguzungu.
Pamoja na kwamba kichwa kinamuuma sana, anajilazimisha kwenda kazini. Anashuka ngazi taratibu sana kwa maumivu makubwa mno.
Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Vipi, ulilala salama? Siko sawa. Na kuona unaonekana umepauka. Ungekunywa chai kwanza mwanangu. Hapana mama, nimechelewa. Kamenyong'onyea, sio kawaida yake kabisa, uchangamfu wote umepotea. Naona kama hiki kichwa kinataka kunipotezea muda wangu. Leo nina kazi kibao za kufanya. Siwezi kabisa kubaki nyumbani. Tapambana nacho hivi hivi.
Tonye anaona vitu vyote mbele yake vinazunguka, lakini bado anajilazimisha kwenda kazini. Anaona ardhi ya chini yake inasogea, anaangukia kwenye gari.
Yaani leo lazima niende kazini, na vikao muhimu sana.
Anaendelea kujikongoja taratibu taratibu, anafungua mlango wa gari kwa kono lake la kushoto. Tumpeleke mbele awahi kufika kazini.
Lengo letu ni kuongeza. Samahani, naombeni sekunde moja.
Watu wote wanamshangaa, sio kawaida yake kuwa na kigugumizi hivi. Anaendelea kuona vitu vya ofisini vinazunguka.
Lengo ni kuongeza ukubwa wa kampuni yako kwenye social media kwa 150%. Kwa asili.
Anaanguka. Watu wote wanashtuka, wanambeba, wanamwaisha hospitali. Anafumbua macho, anamwona mwamba kwa mbali sana. Hey, umeamka?
Hey, ameamka. Asante Yesu, asante Yesu. Mwanangu Tonye. Nini kimetokea?
Ulizimia.
Nikiwa nafanya presentation.
Ndio. Paula na bosi wako wakakuleta hapa wakatupigia sisi simu.
Nadhani nilikuwa na njaa kupita kawa.
Usiinuke, usiinuke, usiinuke.
Nilikuwa na njaa sana ndo maana nilizimia. Mi niko sawa.
Tulia, daktari amesema unatakiwa upumzike.
Kwa nini? Mi nilikuwa na njaa, nilikuwa sijapata breakfast.
Tonye, Tonye, usiinuke. Tulia, tulia. Unatakiwa kurelax.
Nyie kuna kitu mnanificha. Hakuna kitu chochote tunachokuficha. Madaktari bado wanaendelea na vipimo. Vipimo gani? Mi nilikuwa na njaa, madaktari bana wanazingua.
Tonye, Tonye usiinuke. Tonye, Tonye tulia.
Ngoja nitoe hiki kidude. Mwanangu Tonye, usibandue hicho, madaktari wamesema ubaki nacho.
Waache madaktari wafanye kazi yao. Ndugu yenu ana kansa na amebakiza miezi 6 ya kuishi.
Haya hayawezi kuwa majibu ya mwanangu. Nakataa, hayawezi kuwa majibu ya mwanangu. Hayawezi kuwa majibu ya mwanangu kwa jina la Yesu, hayawezi. Unasema nina muda gani wa kuishi?
Miezi 3 hadi 6.
Naikataa hii kansa kwa jina la Yesu. Nanyofoa hilo pepo la kansa lililoko ndani yako kwa jina la Yesu litoke. Nasafisha kansa iliyoko ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaweza tukaenda hospitali nyingine ili tupate uhakika zaidi. Rafiki yangu Bayo alipona kansa mwaka jana. Tunaweza tukaenda kuongea na daktari wake, anaweza akafanya kitu. Mama haongei kitu chochote, yuko bize ananena kwa lugha. Wanaingia ndani kinyonge, huzuni imetawala. Hakuna anayemsemesha mwenzie kitu chochote. Kila mtu anafanya maombi yake kimoyomoyo. Baby, baby,
Nataka kuwa peke yangu.
Ukiwa na shida na kitu chochote niambie. Chochote unachohitaji. Mama, naweza nikampeleka nchi za nje, nikamkutanisha na daktari bingwa.
Mwanangu Fora, unamwamini Mungu? Kitu pekee ambacho mwanangu anahitaji kwa sasa ni maombi na faraja yetu.
Mama, hicho ndo kitu ninachojaribu kukifanya hapa.
Nayakataa yale majibu. Oh, nayakataa kwa jina la Yesu. Yale sio majibu ya mwanangu. Nimeshamtumia message mchungaji wangu, ameniambia anakuja.
Mama, unajua kabisa Tonya hamwamini Mungu, hawezi kukubali kuombewa.
Siku atakayogundua kwamba hakuna daktari anayeweza kumtibu, Mungu pekee ndo anaweza, atakubali kuombewa.
Bi mkubwa anagonga mlango kwa kono lake la kulia.
Mwanangu Tonye, fungua mlango mama. Mwanangu Tonye, fungua mlango, nimekupikia chipsi mayai, unatakiwa kula wewe.
Tonye anaona haina haja ya kuendelea kuishi, anajaribu kujiua kwa kujizamisha kwenye jakuzi. Shwa!
We mtoto, fungua mlango, hutaki kukaa peke yako peke yako.
Jaribio la kujiua linamshinda, anaibuka. Oh.
Kwa hiyo ndani ya miezi 6 nitakufa. Nitaacha viatu vyangu, nguo zangu, mikoba yangu, saa zangu. Maisha yako fair. Ndo kwanza na miaka 28.
Gonga mlango kwa kono la kulia. Baby, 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 fungua mlango. Kuna kitu nataka tuongee. Najua unanisikia, naomba fungua mlango. Baby, fungua mlango basi. Mimi siondoki hapa hadi ufungue mlango. Nasimama nje ya mlango wako hadi ufungue. Mwamba anakaa zake nje ya mlango, anaamua kufanya mgomo, no reform no election. Anamaanisha no kufungua mlango, no kuondoka. Baby. Mwamba anainuka anamcheki bebi wake hivi. Anagundua kwamba mtoto yu mwenye huzuni. Inaonekana ametoka kulia sana. Wanapeana kumbato moja hivi mujarabu, mtoto analia kifuani pa mchizi. Hawakuongea kitu chochote, mshikaji aliishia tu kumpetipeti mtoto usiku mzima. Baby. Mwamba haamini anachokiona. Mgonjwa anajipodoa asubuhi subuhi. Baby, unafanya nini?
Hata salamu hakuna, unaenda moja kwa moja kwenye swali.
Za asubuhi. Usiniambie unaenda kazini.
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu nakufa.
Unatakiwa kupumzika.
Nipumzike ili iweje? Wakati daktari kanipa miezi 3 hadi 6. Sitautumia muda wangu uliobakia kulialia hapa kitandani, naenda kufanya kazi.
Baby, unaongea kama umeshakata tamaa na maisha.
Sijakata tamaa. Nataka kutumia muda wangu uliobakia kufanya vitu ninavyovipenda.
Tunatakiwa tuende kwa daktari wengine wawili watatu. Tunatakiwa tuendelee kupambana na ugonjwa huu.
Kwa nini unatumia wingi? Mwenye kansa ni mimi, sio wewe.
Tonye, mimi siendi popote.
Nitakuwa nawe bega kwa bega kwenye kila hatua. Tutapambana na ugonjwa huu kwa pamoja.
Nachelewa kazini.
Acha hizo, kazini kwako watakupa ruhusa ukiwa. Baby, huyo mtoto ni pasua kichwa kichizi. Mama, shetani anajaribu kucheza na furaha yako, lakini hataweza kwa jina la Yesu.
Amina baba mchungaji, amina. Asante Yesu.
Nakushukuru Bwana. Bi mkubwa anamshangaa mwanaye.
We mtoto, unaenda wapi? Huyo baba anafanya nini hapa? Oh, unamjua huyu ni Nabii Matayo, amekuja hapa kukuombea.
Oh, barikiwa sana mwanangu. Pokea uponyaji kwa jina la...
Usiniguse. Te, te. Ukijaribu kunigusa tena na kufungulia kesi. Tonye ya unyanyasaji wa kijinsia. Una matatizo gani? Pasta, msamehe sana, naomba msamaha kwa niaba ya mwanangu.
Oh, haina shida mama. Najua shetani yuko kazini. Binti alijui alitendalo.
Mtoe huyo mpuuzi nje ya nyumba yangu. Kujifanya kama una ugonjwa hakutakusaidia chochote mwanangu. Tunahitaji kufunga na kuomba. Mungu pekee ndo anaweza kukusaidia wewe. Najua unajua kuwa Mungu pekee ndo anaweza kukuponya ugonjwa wako.
Binti anaona kabisa sebule inazunguka, lakini anajifanya kupotezea. Anajisikia kizunguzungu lakini anakaza. Akiwa kwenye gari kuelekea kazini, anajisikia kizunguzungu, mwili mzima unamuwasha. Anaanza kupata tabu kuhema, macho yake kama hayataki kufunguka hivi. Anajilazimisha kufumbua macho kwa nguvu.
Utakutana nao saa 9. Baada ya hapo siku yako inakuwa imeisha. Sawa. Madam, uko sawa kweli? Madam, ungebaki tu nyumbani, unaonekana umechoka sana. Sija kuomba unishauri. Nisamee madam.
Anawashwa mwili mzima, anaanza kujisikia joto. Kamata remote ya AC kwa kono lake la kulia, weka baridi hadi mwisho.
Kwa nini huyu madam anajitesa hivi lakini? Ondoka. Muda wa kikao ukifika, naomba uje kuniamsha. Sawa madam.
Anafungua mlango kwa kono la kushoto, anasepa zake. Wakati huo kichwa kinamuuma kichizi madam. Anaamua kulala kidogo kabla ya kikao. Anapitiwa na usingizi mzito sana. Hadi bosi wake anaingia ofisini kwake, hatambui kama bosi wake ameshaingia ofisini kwake na amekaa kabisa kwenye kiti. Gonga meza kwa kono la kulia.
Yesu wangu. Bosi. Samahani. Saizi ni saa ngapi?
Ni saa 10, umeshakikosa kikao.
Nisamehe sana. Nili.
Uko sawa?
Ndio bosi.
Nenda nyumbani.
Bosi.
Unaonekana kabisa sio mzima. Nenda nyumbani.
Niko sawa, niko sawa.
Bosi anamwangalia binti kwa hasira sana. Anaamua kusepa zake. Binti anaishiwa nguvu kabisa. Anajilaza kidogo. Jioni wakati anarudi hali yake inazidi kuwa mbaya. AC haiko lei, anaamua kushusha kioo. Anayumba huku na huku, pitiwa na usingizi, pitiwa na usingizi. Usingizi unamzidi nguvu, analala. Gari yake inaacha njia, anakula mbanga. Anapoteza fahamu, anatokea mawinguni. Ghafla anapitwa na ndugu zake wawili waliofariki. Kutazama mbele hivi anamwona marehemu baba yake. Wanangu, mmependeza sana. Mpo tayari kwa ajili ya ibada? Twendeni kwenye gari tuwahi kanisani.
Baba, nisubiri.
Tony, unafanya nini hapa? Rudi duniani, muda wako bado hujafika. Mungu ana mpango na wewe. Mungu anakupenda sana. Rudi duniani.
Baba, nisubiri.
Tokea duniani. Tokelezea hospitali akiwa ameunganishwa kwenye mashine.
Hey Shosti, unajisikiaje? Ni kama nimegongwa na lori. Nini kilitokea? Haukumbuki kitu chochote? Nilikuwa najaribu ku... Ulikuwa unajaribu kujiua? Kwa nini hukunipigia simu wewe? Kwa nini hukuniambia kinachoendelea?
Mlango unasukumwa.
Mwanangu Tonye. Hey. Yesu wangu.
Unaendeleaje mama? Mama, naomba nisamehe. Nisamehe sana kwa kumfokea nabii asubuhi ya leo. Usiwaze mwanangu, hakuna tatizo. Nilichokifanya sio sawa. Mama, ulikuwa sawa. Hii ni vita ya kiroho. Ni Mungu pekee anaweza kunitibu. Ndiyo, nilijua kutoka mwanzo Mungu pekee ndo anaweza kukuponya. Nimemwona Mungu. Mama, nimemwona Mungu. Ameniambia haya maumivu hayataniua, bali nitaishi. Oh, asante Yesu. Mwanangu, Mungu anakuita. Najua mama.
Binti anabakiza miezi 4 ya kuishi. Kuna moto ndani yako binti yangu, moto ambao kuzimu kunajaribu kuuzima. Oh, haitawezekana. Nguvu iliyoko ndani yako ni kubwa sana, ulimwengu hauwezi kuizuia.
Kwa nini Mungu amenichagua mimi? Mimi sio mtakatifu hata kidogo. Sikutaka hata kuendelea kuishi.
Mungu hachagui wakamilifu, anawachukua wadhaifu anawakamilisha.
Oh, haleluya.
Naomba wote kwa pamoja tuingie katika maombi, tumshukuru yeye aliye juu.
Baba, nakutukuza na nakuabudu.
Asante Baba kwa nafasi, asante kwa kibali. Baba, tunamleta huyu binti mikononi mwako. Tumefanikiwa kumpata daktari ambaye ni bingwa.
Yuko sawa, huyu daktari ni bora sana. Tumemuuliza maswali, tumefanya utafiti, 98% ya wagonjwa wake wanapona kabisa. Mnasema kwamba huyu daktari mliyempata anaishi Ujerumani?
Ndio mama, nataka kwenda na Tonye Ujerumani.
Mimi siendi sehemu yoyote.
Unasemaje?
Kwa nini? Dr. Paul hawezi kunitibu mimi, Mungu pekee anaweza kunitibu. Kwa hiyo utakaa tu hapa na umsubiri huyo Mungu akutibu. Tonye, unajua kabisa hivi vitu havi make sense kabisa.
Tonye, hatuna muda wa kupoteza, inabidi tuanze safari ya haraka iwezekanavyo.
Ndiyo. Siendi Ujerumani. Ni upotezaji wa pesa na muda. Mungu atanitibu, naamini. Umeanza lini kumwamini huyo Mungu? Kutoka utotoni, hapo katikati niliacha kidogo. Sasa hivi nimerudi. Tonye, pambana mwenyewe na huu ugonjwa. Acha kujificha kwenye kivuli cha Mungu. Zaburi 91 mstari wa 4. Oh no. Atanifunika kwa mbawa zake, nami nitamwamini. Yeye ni kweli na anapaswa kuwa ngao yangu. Huo ni upumbavu, uenda wazimu. Ha? Tunazungumzia vitu vya maana hapa. Unaumwa, nenda hospitali. Wewe unatuzungumzia Mungu wako. Hivyo ni vitu viwili tofauti ujue.
Nina, baby, huu sio muda wa dini. Tunatakiwa kuwatumia wanasayansi. Tunatakiwa kutumia akili.
Asante kwa kuja. Mama, twende tukasali chumbani.
Tonye.
Nina, asante kwa kuja.
Nina na Mwamba hawaamini kama Tonye amekuwa mtu wa dini kiasi hiki.
Baba, namleta binti yangu mbele yako, naomba ukaiondoe hii saratani. Kwako hakuna kinachoshindikana, Bwana wa majeshi.
Dada yetu yuko bize anasoma zake Biblia, mlango unagongwa.
Ingia.
Hey. Mwamba anaingia ndani kwa mashaka sana na suti yake ya send off. Hai. Unajisikiaje?
Vizuri sana.
Naomba tuende nyumbani kwangu. Naamini unahitaji amani na utulivu.
Lakini kuna amani na utulivu hapa.
Natamani sana tubaki wawili, mimi na wewe tu.
Unatakiwa kunirudisha usiku. Nabii Mathayo atakuja asubuhi kwa ajili ya kuomba pamoja na mimi.
Sawa. Mwamba anaongozana na mtoto hadi nyumbani kwake.
Nini kinaendelea hapa? Tunajua mama yako anakulazimisha umwamini Mungu, Tonye. Nini?
Huyu sio Tonye nayemfahamu. Tonye nayemfahamu mimi angekuwa yuko Ujerumani sasa hivi kwa daktari anapambania afya yake. Mamako anakufanya uwe kama zwazwa. Nina kansa, sina ugonjwa wa akili. Kumwamini Mungu ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Acha hayo mambo. Pambana na kansa. Nataka upambanie hii kitu. Siko tayari kukupoteza rafiki yangu, kubali kwenda Ujerumani. Napambana. Sioni kama unapambana. Kwa nini unakataa kumuona daktari? Hakuna daktari anayeweza kunitibu. Mungu pekee ndo anaweza.
Kwa hiyo una uhakika sana na huyo Mungu wako?
Nina uhakika jamani, ataniponya.
Hawaamini wanachokiona. Walijua anaendeshwa na mama yake, kumbe ni maamuzi yake binafsi. Binti anabakiza miezi 3 ya kuishi, anaenda kazini kwao kuomba ruhusa. Nimeongea na bodi, wamesema usiwe na hofu yoyote ile. Projekti zako zote watapewa wafanyakazi wenzako. Hakuna mabadiliko yoyote yatakayotokea, mshahara wako utabaki pale pale. Kama utahitaji kitu chochote, kile, usisite kuniambia.
Asante bosi.
Maisha ya Tonye yalibadilika mno kadri siku zilivyozidi kwenda.
Za asubuhi mama. Nzuri mwanangu, uko salama? Unaenda wapi bagwitu? Naenda kufanya uinjilisti. Unaenda kufanya uinjilisti peke yako? Ndiyo. Naomba tuongozane wote. Niache nifanye peke yangu. Tutaonana baadaye mama, sawa? Kweli Mungu anabadilisha watu bagwitu. Tonye na ubishi wake wote. Leo anajitolea kwenda kuhubiri mwenyewe barabarani. Erori, asante Mungu. Kweli kwake hakuna kinachoshindikana. Hakuna dhambi yoyote duniani ambayo Yesu hawezi akasamehe. Yesu ni jibu, Yesu ni njia, Yesu ni maisha. Tunapaswa kumkabidhi maisha yetu Yesu. Ana majibu ya maswali yetu yote. Tunatakiwa tumpe nafsi zetu Yesu. Atatupa majibu yaliyo nje ya uwezo wetu wa kufikiri. Sasa hizi kaka, naomba kushare na wewe maneno mawili matatu kuhusu Bwana Yesu Kristo.
Oya, toka.
Ondoka, ondoka.
Wafanya biashara wamemwagia binti maji.
Tuondolee upumbavu wako hapa. Dada, dada, sasa hizi salama. Naomba kuzungumza na wewe kidogo. Sina kabisa hela za kukupa. Sihitaji pesa zako dadangu, nataka kukushirikisha habari njema za Mungu. Mimi ni Mkristo tayari. Umempa maisha yako Yesu? Nishakwambia mimi ni Mkristo. Naweza nikaomba na wewe? Uombe na mimi hapa. Wawili watatu wakutanapo, Mungu anakuwa katikati yao. Haya, basi sawa, tusali. Yesu, asante kwa kunikutanisha na dada huyo mchana wa leo. Asante kwa kufungua moyo wake kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Baba, naomba uzisamehe dhambi zote za kondoo wako. Yuko tayari kurejea.
Oya, hakikisheni mna nauli kamili, mimi sina chenji wala nini.
Nakushukuru Mungu sababu ya mengi. Ndugu zangu, nina habari njema kwa ajili yenu. Mpeni maisha yenu Yesu.
Oya, oya, msisteri unazingua watu, tunataka ukimya humu kwenye daladala. Kama unataka kuhubiri nenda chechi.
Njoo kama ulivyo, Yesu atakupokea.
Ah, nani huyo tena anapiga makelele jamani? Hatuwezi tukapanda magari kwa amani kwenye hii nchi jamani.
Enyi mliovunjika moyo.
Oya, vipi? Watu hatujafuata mahubiri humu ndani. Tungekuwa tunataka mahubiri yako tungekuja kanisani.
Kweli mwambie. Sema ni umaskini tu unasumbua. Mimi ndo maana sipendagi sana kupanda haya usafiri ya umma.
Watu tuna stress zetu, tuna mawazo kibao, unakuja kuhubiri hubiri.
Sitaacha kuongea, Yesu alikufa kwa ajili yetu.
Oya, funga domo lako, nikija hapo nitakuzima kofi. Oya dereva, naona ishakuwa jaa, nishushe, nishushe hapo mbele. Bi mkubwa anashangaa mtoto wake anaonekana yu mwenye huzuni.
Mwanangu, umepatwa na nini? Uko sawa? Mungu wangu, ngoja nikakuletee maji mama. Nakuletea maji sasa hivi.
Akafuate maji haraka.
Aya, kunywa maji mama. Shika maji mama.
Binti anakunywa maji kwa kono lake la kushoto akiwa amechoka baada ya kupiga kelele siku nzima.
Mwanangu, uko sawa? Nakuunga mkono kwa 100% mwanangu. Napenda sana unachokifanya. Lakini kama unachokifanya kinakupa mateso, Achana nacho. Mungu atakuelewa mwanangu. Niko sawa. Ninachohitaji kwa sasa ni kipaza sauti. Yohana 14 mstari wa 6. Mimi ni njia, ukweli na uzima. Hakuna atakayeweza kufika kwa Baba bila kupitia kwangu. Yesu anakuita kwake leo. Usisubiri kesho. Wakati ni sasa. Hakuna dhambi ya kutisha sana. Hakuna dhambi mbaya kwake asiyoweza kukusamehe. Wewe, wewe, wewe.
Oya sepa, wewe wewe, mbona unatupigia makelele?
Anakuona. Anaona maumivu uliyoyaficha nyuma ya tabasamu.
Oya unisikii? We dada umetumwa kuniharibia siku, sio? Oya nitakupiga bonge moja la kofi. Utasikia sauti ya parapanda sasa hivi.
Yohana 14 mstari wa 6.
Mwamba anafanya nini kena? Kama tandoko kuna kila kulia na kushoto anamwagia binti.
Oya we boya, usije tena kipande hiki.
Nashangaa nini umejitakia mwenyewe kubatizwa na maji ya kwenye ndoo. Oya nitakupiga bonge la kofi, bonge la kofi sepa. Mnafanya umalaya huko, ukifika muda wa kutafuta mume ndo mnajifanya mnarudi kwa sagodi. Tonye anafungua mlango kwa kona lake la kushoto, anarudi nyumbani kwao akiwa ameloa chapa chapa. Wanaume ambao mnaitazama hii kwa sasa, naombeni mniambie hapo kwenye comment, mnaweza kukubali kumwoa binti ambaye anahubiri barabarani? Mwamba anatoka nje ya nyumba, anamtazama bebi wake, aamini anachokiona. Tonye, umepatwa na nini wewe?
Uinjilisti.
Anatabasamu. Mbona kama kapagawa hivi? Nini kinaendelea? Alafu kavaa manguo gani haya? Kama mtumwa. Watumwa walikuwa wanavaa manguo kama haya kipindi wanavuna pamba. Ananiaibisha kichizi, ngoja ni mchane. Anakausha zake nywele kwa kono lake la kulia. Siku hizi unahubiri barabarani?
Ndiyo, kusema kweli sijawahi kujisikia hivi katika maisha yangu yote. Najiona kama ni mtu mpya.
Ndiyo, hata mimi naona.
Najua itakuwa ngumu sana kuelewa, lakini hiki ninachokifanya kimefungua milango ya furaha katika maisha yangu. Najisikia raha, najisikia na amani.
Baby, nimekuwa nikikusapoti kwenye mambo mengi sana.
Ndiyo.
Hata ulipokataa kwenda Ujerumani nilikusapoti.
Bado tu nalizungumzia hilo swala.
Baby, umebadilika sana. Unavaa nguo tofauti, unataja vifungu vya Biblia, unatembea na kipaza sauti, unawapayukia watu wampe Yesu maisha yao. Baby, ifike pahala uache haya mauzauza.
Kwa hiyo unataka kusema ulokole ni mauzauza?
Tonye, inabidi unielewe. Miezi michache iliyopita ulikuwa unakataa kabisa ndoa ya kanisani. Ghafla tu umekuwa hiki kiumbe.
Vipi, haunipendi tena? Unataka kuahirisha harusi yetu?
Hapana, sio hivyo Tonye.
Niambie unatakaje?
Najaribu kuyaelewa maisha yako mapya.
Mimi ni Tonye niliyepewa nafasi nyingine na Mungu. Nilitakiwa kufa, Mungu akanipa kazi ya kufanya. Nakupenda Fola.
Nakupenda pia.
Mahusiano yangu mimi na Yesu sio kitu cha kupita. Takuwa hivi maisha yangu yote. Natamani sana tuishi ndani ya Kristo pamoja.
Oh.
Nataka na wewe pia upate hii amani nayoipata ndani ya Yesu Kristo. Fungua moyo wako mpokee Yesu Kristo.
Mimi sisikii unachosikia. Sisikii sauti ndani yangu wala sioni maono yoyote.
Sikulazimishi kusikia sauti wala kuona maono. Hivyo vitu vyote vinatokea kwa neema. Nataka uruhusu Yesu aingie moyoni mwako. Ufunuo 3 mstari wa 20. Amini nawaambieni, niko malangoni penu nagonga. Mtu yeyote atakayesikia sauti yangu na akafungua mlango wake, nitaingia malangoni pake. Nataka
Pamoja. Ah, Tonye.
Omba pamoja na mimi tafadhali. Nakuomba. Nakuomba.
Mtoto anambembeleza mwamba kwa magoti. Sidhani kama atatoboa leo.
Naomba tusali pamoja.
Mimi bwana,
Bwana Yesu, naomba ufungue moyo wake, mfungue macho ya kiroho akapate kukuona. Nataka uvunje vunje ngome zake. Nataka ashuhudie ukuu wako, akiri kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa kumpenda zaidi ya nitakavyoweza kumpenda kibinadamu. Muoneshe nuru yako Baba, lainisha moyo wake asikukane. Asante Yesu.
Asante Yesu. Mwamba kaokoka kiutani utani. Mabinti mnaosali kwa Pastor Tony mna la kujifunza kutoka kwa Tonye. Oya, kwenye familia yao watakuwa wanapiga maombi. Tonye akawa amebakiza miezi 2 tu ya kuishi. Pole sana dadangu.
Asante dokta.
Kila baada ya miezi kadhaa Tonye huwa anarudi hapa hospitali kwa ajili ya vipimo na kuchukua dawa kadhaa.
Baba, nina kushukuru kwa kila ulichokifanya maishani mwangu.
Njia nzima Tonye alikuwa anaimba nyimbo za kushukuru tu, anatoka wimbo mmoja anaenda wimbo mwingine. Gari lote lilikuwa kimya. Bi mkubwa wake alikuwa anaendelea kusali kwa nyuma. Daktari kasema binti amebakiza mwezi 1.5 wa kuishi na haoneshi kuwa na stress wala nini. Hautakiwi kuigiza kama kila kitu kiko sawa. Unaruhusiwa kuwa na hasira, unaruhusiwa kulia. Naomba acha kuigiza kama hujaumia.
Mwanangu, usituonee aibu sisi, tuko hapa kwa ajili yako. Lakini mimi niko sawa, sidanganyi, niko sawa. Nilikuwa namaanisha niliposema namwachia kila kitu Mungu. Acheni mapenzi yake yatimie. Kama kuniponya kunampa utukufu sawa, kama kufa kwangu kutampa utukufu sawa.
Hapana, bado tunakuhitaji. Nakuhitaji.
Bado nipo hai. Mwanangu, naongea kama uko tayari kufa. Ndiyo, niko tayari. Amani nilionayo ndani yangu sasa hivi haielezeki.
Anakamata Bible kwa kono la kushoto, kipaza sauti kwa kono la kulia.
Nitautumia muda wangu uliobaki kumtumikia Mungu.
Pamoja na habari mbaya tulizozisikia,
Kuna mtu mtaani anahitaji kusikia neno la Mungu kutoka kwangu. Kamwe sitanyamaza.
Anapita katikati yao, anaenda zake kuhubiri. Kabla hajaondoka, anasikia sauti ndani yake. Mwamba anajikuta mwana hip hop, anajitahidi kujizuia machozi yasimtoke.
Sina uhakika sana nimebakiza siku ngapi. Siku zangu zote zilizobakia ni mali ya Mungu.
Anapiga zake U-turn, anaenda zake mtaani.
Maandiko yanasema hautakufa bali utaishi. Amen. Hivyo ndivyo Biblia yangu inavyoniambia.
Wanalia kwa kuwa daktari amewambia binti amebakiza mwezi 1.5 na muda wowote kuanzia sasa anaweza akadanja. Mwamba akawa anamfuata kisirisiri mdogo mdogo na gari, anahofia muda wowote anaweza akazima.
Mpokee Yesu katika maisha yako. Mpe Yesu maisha yako leo. Yesu ni njia ya ukweli na uzima. Yeye ni njia.
Baba, naomba usimwache mpenzi wangu aende, siko tayari kumpoteza. Natarajia kufunga naye ndoa hivi karibuni. Ndo kwanza nimetoka kumvisha pete na kuomba Baba muongeze siku za kuishi. Nampenda huyu mwanamke, naomba, najua kwako hakuna linaloshindikana Baba. Baada ya kuhakikisha bebi yuko salama katika mahubiri yake mtaani siku nzima, Mwamba anarudi nyumbani kwake akiwa yu mwenye mawazo. Moja haikai, mbili haikai. Dunia haiko sawa kabisa. Mama wa watu ni mjane, ashapoteza mme wake, ashapoteza mtoto wake wa mwisho, na sasa hivi amebakiza binti tu wa miaka 28, na yeye akipotea yule mama anaweza hata akawa kichaa.
Mungu naomba ingilia kati. Nampenda sana yule mwanamke, sijawahi kupenda mwanamke kama ninavyompenda yule. Mwamba anapiga magoti hata hajui anzie wapi kusali. Mungu, shikamoo. Mungu, kama unanisikia, kama unanisikia, nakuomba Mungu, mponye, mponye Tonye, nakuomba. Naahidi nitakutumikia maisha yangu yote. Mwamba hajawahi kupiga goti na akasali akiwa mwenyewe kwa miaka kibao. Hatimaye Tonye amebakiza wiki 2 tu za kuishi. Alikuwa home anafanya zake kazi kwenye laptop, mwili wake umelegea kichizi. Akainuka kutoka kitandani. Ile anapiga hatua kadhaa, anaona chumba kizima kinazunguka. Anajikaza. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, down. Tonye, nimekuletea ka breakfast mama. Yesu wangu Jehova nende bure. We Tonye, Tonye, amka mama. Tonye, Mungu wangu, nisaidieni. Sijui hata nielezeje hali hii. Nimekuwa daktari kwa takriban miaka 25. Sijawahi kuona kansa inapotea kabisa kwenye mwili wa binadamu. Woo, asante Yesu. Nimerudia rudia kumpima mara kibao, kansa imeisha kabisa. Nimepima kila kitu, seli ziko sawa, hana kidonda chochote, yani ni kama kazaliwa upya. Oh, asante Yesu wangu, nilijua utatenda Baba. Yesu ni tabibu bingwa. Yesu amemponya mwanangu. Mwanangu Tonye, mwanangu Tonye, amka mama. Mungu amekuponya. Hey, hey. Mwokozi wangu yu hai. Binti yangu, kuponywa kwako sio mwisho wa safari, bali ni mwanzo wa majukumu mapya. Na kuomba usijaribu kurudi kwenye maisha yako ya zamani. Binti, usisahau madhabahu iliyokuokoa. Nimeshazungumza maneno mengi, naomba sasa tusali. Sawa baba. Asante Yesu. Oh, asante Baba. Kusema kweli, kupona kwako kumesababisha nianze kuangalia mahubiri YouTube. Ah, hii iwe siri yako, usije ukaniharibia brand. Nina furaha sana shoga yangu. Nadhani niko tayari. Tayari kwa kitu gani? Kwa maisha, kwa kazi. Niko tayari kurudi kwenye ratiba yangu ya siku zote. Ndio kwanza umetoka kupona kansa. Pumzika hata mwezi mmoja. Hakuna mtu atasema kitu chochote kibaya. Nina sitaki kutumia ugonjwa wangu kama sababu. Haitakiwi eti kwa kuwa nimepona kansa basi ndo nibweteke. Natakiwa niendelee kufanya kazi kwa bidii kama zamani kwa mara nyingine tena. Tonye. Ndiyo bosi. Umeifanya hii project kwa weledi wa hali ya juu. Umeifanya wakati unapambana na ugonjwa mzito, sio kitu cha kawaida. Hali uliyokuwa unaipitia ingewafanya vijana wengi kabisa wajiuzuru, waache kazi kabisa. Umeiheshimisha sana hii kampuni yetu. Najivunia kuwa na wewe hapa. Asante bosi. Anapigiwa makofi kama yote. Baby, mkurugenzi wangu amenisifia sana. Mrs. Victoria ameridhika sana na kazi niliyoifanya mimi. Unajua, najivunia sana kuwa na wewe. Mkurugenzi kaniambia naruhusiwa kufanya kazi kama zamani. Sasa hivi amenipa project tano, project tano kubwa. Nimepewa project tano kubwa. Baby, huoni kama unatakiwa kupunguza spidi? Nipunguze nini? Nimefanya kazi kwa miezi 3, sipunguzi kitu chochote. Acha kufanya kazi, ni usiku sana. Ujue kesho asubuhi kanisani. Kesho mimi siendi kanisani. Unasemaje? Kesho mimi siendi. Kwa nini? Nina kazi nyingi sana na projects nyingi sana. Siwezi kabisa kwenda kanisani kesho. Huwezi ukasimamisha kazi zako kwa masaa machache tu? Ndiyo, nitasali hapa hapa nyumbani. Mwamba haamini anachokiona. Tonye anakamata kipaza sauti kwa kono lake la kulia, anakiweka ndani ya boksi. Kamata Biblia, sokomeza ndani ya boksi. Anafanya nini hiki? Anabeba boksi kwa kono la kulia na kushoto, piga hatua kadhaa, sokomeza ndani ya store, weka ndani huko, pigwa vumbi, achaneni na mimi, funga mlango. Kwa hiyo unaachana na vitu vyako vyote? Ndiyo, sivihitaji tena. Unamaanisha nini unavyosema hivyo Bagwitu? Na vipi kuhusu uinjilisti?
Kwa sasa na focus na vitu vingine. Nimepoteza muda mwingi sana mama, inabidi nirudishe kazi yangu upya. Yaani na harusi bado inanisubiri. Maisha yanaenda kasi sana, sina muda wa kupoteza. Nakumbuka ulisema uinjilisti ndo maisha yako na ulikuwa unatumia kile kipaza sauti kwa ajili ya kuhubiri mtaani. Nakumbuka ulikuwa unatembea mitaa mbalimbali wewe. Ulilihubiri jina la Yesu na sasa unasema kwamba hauna muda bagwitu. Mama, usiseme hivyo. Bado nampenda Mungu kweli tena. Kwa sasa napumzika kidogo. Mwanangu, Mungu amekurudishia maisha yako, sio kwa ajili ya wewe kutafuta ya dunia, ni kwa ajili ya kumtumikia. Sina mudi kabisa ya kusikia matumizi mabaya ya dini. Unasemaje? Matumizi mabaya ya dini? Hiki ndo unakiita matumizi mabaya? Hiyo haya ni matumizi mabaya. Mungu amekupa maisha, Mungu amekupa hiki. Oh, Mungu amekukopesha, anakudai sana. Acheni kukompliketi mambo. Ninashukuru. Ninashukuru sana. Kwa sasa sitabeba tena likipaza sauti, nitembee tembee humo barabarani, nizurure zurure humo barabarani kama mwenda wazimu. Umeweka hadi Biblia yako kwenye boksi. Nina Biblia kwenye simu. Mwanangu, nataka mimi nifanye nini? Si uliniambia kwamba we Mungu anamiliki maisha yako? Hiyo ilikuwa ni zamani. Oh. Kwa nini Mungu alikuponya? Kwa nini? Mama, sijisikii kabisa kubishania hili swala. Ejoba, naondoka zangu. Nisamehe. Kwaheri. Mungu wa Israeli, mwanangu amepatwa na pepo gani mwe? Hey, Yesu muhurumie. Kiukweli nimechoka kupindukia. Nashindwa hata kuhema. Nikifungua laptop, vipi kuhusu kuhubiri? Nisipolitaja jina la Yesu kwenye sentensi mara moja tu, naonekana kama mimi ni msaliti. Au niruhusu niwe mtu wa kawaida. Nina uhakika mamako amekasirika kwa sababu umeacha uinjilisti. Ndiyo kakasirika, wote wanadhani nimebadilika. Ndiyo nimebadilika, ilikuwa lazima nibadilike. Ilibaki kidogo nife. Miezi miwili iliyopita nilikuwa ni maiti inayotembea. Hawataki nifanye kazi, kwani kufanya kazi ni dhambi? Hapana, kufanya kazi sio dhambi. Shoga yangu, umefanya vitu vingi kwa ajili ya ufalme wa Mungu ndani ya miezi 6 kuliko watu wengi wanavyofanya ndani ya miaka 6. Umeona eh? Ndiyo, saizi kula bata, jipongeze, upe mwili pole. Nakwambia mpendwa, haya yote ni ubatili. Mwanadamu anapata faida gani akiupata ulimwengu na kupoteza nafsi yake? Tubu, usisahau Mungu alikokutoa, usikengeuke.
Mahubiri ya mshikaji yanamuumiza sana Tonye.
Shoga yangu, nisikilize. Unajua ninachohitaji sasa hivi ni kulewa. Tekila sio? Waiter, leta divai.
Mama, nadhani Tonye anakengeuka.
Najua.
Kama yule binti aliyekuwa mtaani anahubiri kuhusu Yesu ameshapotea.
Tonye hataki tena kwenda kanisani na mimi. Tonye aliyekuwa anamwabudu Mungu kwa moyo wake wote, leo hii amekuja kuwa na
Ametupa kipaza sauti chake, siku hizi hata asali tena. Unataka kuniambia amesahau kabisa ni nani aliyemponya?
Unajua ninachoogopa sana ni nini?
Ni nini?
Anaamini ana muda wa kutosha. Nimeishi muda mrefu sana mwanangu, najua na na uhakika mmiliki wa muda ni Mungu.
Nadhani sisi kama ndugu zake tunatakiwa kumkumbusha ukuu wa Mungu.
Unataka tumlazimishe kusali bagwitu?
Mama, unajua hatuwezi tukamlazimisha Tonye asipotaka kitu hajataka.
Uko sawa baba.
Tunatakiwa kujaribu.
Inabidi tujaribu haraka sana kabla makelele ya ulimwengu hayajapoteza sauti ya Mungu ndani yake.
Baadhi ya wafanyakazi wanatakiwa kukutana na wateja muhimu sana. Natamani na wewe uwepo, lakini itafanyika Jumapili. Wewe ni mtu wa kanisani sana.
Oh, nitakuwepo hapo. Sitaenda kanisani.
Oh, safi. Msaidizi wangu atakutumia ratiba nzima.
Asante bosi. Asante kwa mwaliko wako.
Endelea kuchapa kazi.
Asante mkuu. Kwa heri mkuu.
Fungua mlango kwa kono lake la kushoto, anaubamiza, anasepa. Anapigiwa simu na shosti yake, anaikamata kwa kono lake la kulia, weka kushoto, pokea kwa kono la kulia.
Hey. Kia shoga yangu, usiende nyumbani, pitia moja kwa moja baa. Leo na hela nyingi, nataka tulewe kama hatuna akili nzuri. Okay. Asikwambie mtu tutu bia tam. Bia, bia, bia. Bia tam. Sio kweli. Bia tam. Hey baby.
Kuna kitu nataka tuongee.
Oh yeah.
Najua unataka kuongea na mimi. Tonya mtoto wa William, kaa chini. Tunataka tuongee kwa manufaa yako mwenyewe. Mnataka mnisute, sio? Ah, mnaboa.
Baby, umebadilika.
Nimebadilika?
Tonye, umebadilika.
Mungu wangu.
Umemgeukia Mungu uliyekuwa unamlilia.
Ah, sitaki makelele.
Umesahau kuwa Mungu alikuponya.
Nimegeuka wapi? Nimegeuka kivipi? Mimi sijabadilika wala nini. Nimeamua kufocus na vitu vingine. Jehova, bado namwamini Mungu. Kuamini bila utii ni ukaidi. Ulimpa ahadi Mungu Tonye, ukamwambia Mungu naomba unitumie, akakutumia, akakupa maisha mapya. Leo unakuja kukengeuka, unakwenda kunywa mipombe. Mimi sijamwacha Mungu hata kidogo. Kwa sasa hivi nimeamua kupumzika kidogo. Ndiyo, mimi ni binadamu, naruhusiwa kupumzika, sio? Nina maisha, nina kazi, nina ndoto.
Tonye, hawezi kumlaghai Mungu. Ndio, ni mwingi wa rehema, lakini ni Mungu wa haki pia. Unajua unaweza ukapata adhabu kwa kukengeuka.
Umeniita mimi mlaghai?
Hapana, sijakuita hivyo.
Umesema mimi ni mlaghai. Mama amesema mimi ni mlaghai. Mimi ni mlaghai kwa sababu sijashika likipaza sauti nikaanza kupayuka na kutokwa jasho kama likichaa. Leo unaniona mlaghai? Unajua ulikuwa umeyashika maandiko we mtoto kama ilikuwa ndo oksijeni yako. Sasa hivi hutaki hata kusikia jina la Yesu. Nimechoka. Umenisikia? Nimechoka, sitaki upuuzi. Jiangalie ninyi wawili, mnajikuta ni wakamilifu. Hata wewe Fola, Mkristo wa juzi juzi, unajifanya unajua kila kitu. Maandiko yanasema nini kuhusu uzinzi?
Unajua
Wewe ni mnafiki. Wewe na mama ni wanafiki wakubwa. Mnaninyoshea vidole mimi kama nyie mmekamilika, kama hamna dhambi hata kidogo. Nisikilizeni kwa makini. Mimi ni mtu mzima. Nina mamlaka ya kufanya maamuzi yoyote ninayotaka kuhusu maisha, kuhusu Mungu, kuhusu kazi. Hamwezi kunipangia cha kufanya kwenye nyumba yangu mwenyewe. Hamruhusiwi kunifokea, kuniamrisha wala kunishauri. Sihitaji kutubu kwako wala kwako. Nyie ni wanadamu tu. Uko sawa mwanangu, hautakiwi kutubu kwetu, sisi ni wanadamu wa kawaida. Unatakiwa kutubu kwa muumba wako. Usijisahaulishe mwanangu, Mungu ndo amekuokoa katika shimo la umauti. Mwambie huyo Mungu wako aje aongee na mimi moja kwa moja, asizunguke zunguke kupitia nyie. We Mungu, kama kweli upo, ongea na mimi sasa.
We Tonye,
Sauti ziko wapi? Nataka kuzisikia sauti. Je, unasikia sauti zozote? Hausikii? Ndio maana nasema hakuna Mungu. Unasemaje? Hivi umewahi kujiuliza hata kwa sekunde moja, vipi kama madaktari walikosea, nilikuwa sina kansa? Mungu wangu. Yeah, inawezekana kabisa. Sijawahi kuwa na kansa. Jehova. Nawaachia hilo swali, kafanyeni utafiti.
Anapiga U-turn, anakamata chupa ya monde kwa kono lake la kulia, anasepa.
We mtoto unaenda wapi? Naenda kulewa.
Tonye, usiondoke.
We mtoto rudi ndani. Mfuate baba.
Tonye, Tonye, subiri. Tonye anakula tungi kwa kono lake la kulia.
Kila mtu Tonye, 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 Tonye. Tonye, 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 Tonye.
Oya, anakula monde huku anaendesha ndinga. Bebi wake anapiga simu. Iliandaa kuipokea kwa kono lake la kulia. Simu inateleza. Anaifata simu. Ili ameinama chini kuifata simu. Lori ili hapa mbanga. Gongana uso na lori. Watu wakamwaisha hospitali. Kufika hospitali, familia inalia kichizi baada ya kupata majibu kutoka kwa daktari. Daktari anawaambia kwamba mgonjwa wao yu salama, of course, hajafariki wala nini, lakini hatatembea maisha yake yote, yani amepooza, atakuwa anatembelea wheelchair, zile manini maviti za walemavu.
Mstatili wetu ndo unaishia hapo, unaitwa 6 Months of Grace, yani miezi 6 ya neema. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangii cha kufanya. Wanaosemaga kwamba mimi sinaga miendelezo, hiki ni nini jamani? Hili si movie zima zima, li movie la lisali zima kabisa ili hapa jamani. Miendelezo yote inaletwa, muwe na subira tu, siwezi nikaposti vitu vyote kwa wakati mmoja. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kila kitu kitamalizika hapa hapa. Kama u mwenye hasira za karibu na hauna subira, na kuomba acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu za kuanzia dakika 20, 30 hadi lisali moja na nusu. Hizo zitakuwa zinaisha hadi mwisho. Lakini kama unaangalia hivi vitu vifupi vifupi, utapata hasira, utapanic, utanifokea, na mimi last born huwa sifokewi, nitamind, nitafeel bad, nitafuta hiki kichannel, wote tutakosa haya maburudani. Asante kwa kuitazama FredFlix TZ. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Hadi sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 107,000. Nashukuru sana kwa support ambao umenionyesha kutoka pande yoyote ambayo hupo, iwe unatokea pande za Zambia, iwe unatokea pande za Mozambique, iwe unatokea SA South Africa, iwe unatokea U to the S to the A Marekani, iwe unatokea Dubai, iwe unatokea China, iwe unatokea Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na kila pande za TZ ambazo mnanipata, iwe unatokea pande za Qatar na kila sehemu ambayo unaitazama FredFlix TZ, nashukuru sana. Kumbuka hakuna mimi bila wewe. Nashukuru sana kwa support yako. Haijalishi unanitazama kupitia kifaa gani cha kielektroniki, wewe unanitazama kupitia smart TV au wewe unanitazama kupitia tablet au uwe unanitazama kupitia simu lako lililopasuka pasuka kioo. Suzana, badilisha hilo lisimu jamani, kioo ni shilingi 2500 hadi shilingi, namaanisha screen protector, hadi shilingi 3000. Acha ubahili Suzana, itunze hiyo simu, ilinde hiyo simu yako, sawa. Namwombea aliyekuashia wifi aendelee kukuashia wifi, asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia naombea simu yako ibaki idumu na chaji kwa muda mrefu ili uendelee kuenjoy mavitu mengi mazuri matamu masweet kupitia HAPA. HAPA inamaanisha hapa hapa FredFlix TZ. Toa maoni yako, niambie kipi kiongezwe, kipi kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa nipite nayo kwa Kiswahili, nami nitapita nayo bila kwikwi, bila hiana, bila ndedele. Haijalishi unanitazama kupitia Infinix, Tecno, Sony, Google Pixel, manini ya ma Samsung, ma iPhone na kila kifaa cha kielektroniki ambacho unanitazama. Sijawasahau watu wangu wa Redmi, sijawasahau pia watu wangu wa Aqua, sijawasahau pia watu wangu wa nini, Nokia. Hivi kuna Nokia kweli? Na mavitu yote ambayo mnayatumia kunitazama, nashukuru sana. Tuendelee kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Endelea kushare hizi mavitu kwa watu wako wa karibu. Hii burudani isiishie tu kwako, iwafikie na watu wengine wengi na wengi na wengi na wengi. Tuendelee kupush watu kutokea hawa 100,000 ambao wapo hapa hadi tufike milioni. Naamini tunaweza tukafika subscribers milioni tukiamua, of course, lakini hamlazimishwi. Na kama uko hapa unakwazika sana na haupendezwi na hii channel, na hii channel inakukosesha raha moyoni na kunyima amani ya moyo, unsubscribe, nenda kwa watu wanaokufurahisha. Maisha ni mafupi sana jamani. Kama kuna mtu anakukera kwenye mitandao ya kijamii, achana naye, una swipe up, una scroll, unaenda kwenye vitu vingine ambavyo vinakupa amani ya moyo. Tuendelee kufoliana, kufollowana kwenye mitandao mingine ya kijamii. TikTok natumia FredFlix TZ, Instagram natumia FredFlix TZ, Facebook pia natumia FredFlix TZ. Kwa mnaotaka kuiona sura yangu, achaneni na mimi jamani. Mkaka wa watu najitunzia uvulana wangu.